Tanzania Bara imeendelea kwenye uwanja wa KMC Complex, Young Africans wakiwakaribisha Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao matumaini ya wana Young Africans yalikuwa makubwa sana na wachezaji hawakuangusha. Usama Msilusama ndio jina langu, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia kile ambacho kilijiri ndani ya dakika 90 za mchezo. Leopard.
Naam.
Young Africans baada ya kusuasua kwenye michezo mitatu kupata alama tatu kati ya alama tisa kwenye michezo mitatu, hatimaye wameibuka mbele ya Tanzania Prisons. Inawezekana ni kwa udhaifu wa Tanzania Prisons ndicho kilichowafanya Young Africans wakaibuka na kupata ushindi wa bao tatu, au ni ubora wa Young Africans uliowafanya wao wakashinda ule mchezo wa jana?
Yeah, of course, Young Africans ubora wao ndio umekuwa chachu ya kuwapatia kile ambacho jana walistahili kukipata. Compared walikuwa hawana matokeo mazuri kwa takriban game tatu back to back, na timu kubwa kama Young Africans, timu ambayo kwenye race za ubingwa inapigiwa upatu mkubwa, kutopata matokeo ya ushindi kwenye game takriban tatu ni kitu ambacho sio kizuri kwa namna moja ama nyingine. Unakuja kuangalia Young Africans ilikuwa ni timu ambayo walikuwa wanapitia songo mbingo nyingi. Tumeangalia majeraha yalikuwa yanawakabili the same, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawamiss and then mbinu za mwalimu sometimes zilikuwa zinashindwa kufit, lakini jana ni kama vile Young Africans walikuwa wameanza upya, lakini kwenye akili yao walikuwa wanafahamu kwamba ushindi ndio kitu ambacho wanakipata. Na maana jana wachezaji walikuwa wana endurance kubwa, unatizama baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawajaonekana muda mrefu, jana walionekana. Hapa namzungumzia Sure Boy, miongoni mwa viungo bora, jana pia alionekana akiwa na jezi ya Young Africans kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo hayo yote Young Africans walikuwa bora kwenye kukielekea kile ambacho walikuwa wanakitafuta, kwa maana walikuwa wanafahamu katika mbio za ubingwa Simba anakuja. Kwa hiyo ili mradi kuweza kumaintain katika kukaa kwenye kilele cha msimamo, lazima nao pia maintain ushindi kwa maana ndio silaha yao kubwa. Lakini yote kwa yote Young Africans alikuwa bora kwenye kila upande, aina ya game approach ambayo aliingia nayo mwalimu, the same mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni bora. Hata pia ukiangalia kwenye head to head Young Africans walikuwa bora. Kwa hiyo ubora wa Young Africans ndio uliwafanya wao kuweza kushinda mchezo wa jana.
Ukimtazama Allan Okello amekuwa akipigiwa sana kelele kwamba hajadeliver kile ambacho wana Young Africans walikitaraji kutoka kwake, lakini kwenye mchezo wa jana amefunga na ni miongoni mwa wachezaji walikuwa na performance nzuri. Tuseme ndo ameanza kupatikana yule Okello ambaye mashabiki wengi na wadau wa soka kwa upande wa Afrika Mashariki tulikuwa tunataraji, au ni kwa sababu Tanzania Prisons ni ya kuungaunga ndio maana Okello alikuwa starman kweli kweli?
Kwenye ligi namba 6 kwa ubora, kila timu ambayo inashiriki kwenye hiyo ligi tunasema kwamba wapo the same level, sema tu msimamo ndio ambao wote wanashiriki kwenye ligi moja.
Kwa hiyo Tanzania Prison na Yanga ni same level,
Kwa hiyo Yeah, of course katika ligi ya kiushindani wapo katika ligi moja.
ni same level.
Kwa hiyo Young Africans na Prisons wote wanaunda timu 16 ambazo zinaunda ligi kuu ya NBC Premier League.
Ila hawako kwenye ila hawako kwenye level moja.
Labda ungeniambia level gani? Nazungumzia daraja la ligi ambayo wanashiriki.
Ah, unazungumzia ligi okay, kwa sababu wanashiriki ligi kuu Tanzania Bara, basi wote ni sawa, ila sio zile tofauti ambazo zinaweza zikawepo kati ya timu moja na timu nyingine.
Yeah, of course, kwa sababu wana compete. Yaani ambacho kinawagawa pengine ni hata pia malengo. Young Africans kwenye msimu unaanza anawaza ubingwa and then Prisons Anawaza kubakia kwenye ligi kuu ama kumaliza kwenye top four.
Hiyo ndio tofauti kubwa. Hiyo ndio tofauti kubwa.
Lakini Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na Young Africans japokuwa hajawa na kiwango bora, lakini watu wote wanaamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora pale ambako timu itakuwa inamhitaji. Ndio maana unaona Young Africans bado wameendelea kumwamini na kumpa nafasi, kwa maana mchezaji mzuri licha ya kwamba ni mshambuliaji, sio tu kwenye kufunga, lakini ni ule mchezaji ambaye unaona yes, kuna kitu ambacho ana contribute kwenye timu, hasa katika eneo lake. Kwa maana tunamzungumzia Allan Okello, huyu ni kiungo mshambuliaji. Mara nyingi kiungo mshambuliaji utampima the way ambavyo timu ikiwa inakwenda ku attack, jinsi gani ambavyo anafanya possession yake atakapokuwa mahali husika, the way ambavyo anafanya mikimbio, kwa maana dribbling, anasaidia timu kwenye kubeba mpira kutokea nyuma, ball carrier. Hayo yote kwa Allan Okello amekuwa anayafanya, lakini watu wengi wamekuwa wanamhukumu kwa upande wa kufunga, lakini pia kwenye kutengeneza nafasi za mabao kwa maana ya assist. Jana amescore ikiwa bao lake la pili kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Watu wamezungumza mengi kwamba pengine inaweza ikawa ina mwendelezo kumjengea yeye kujiamini zaidi kuelekea kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, lakini Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji vijana ambao tayari ameshapata ule ukomavu wa akili, kwa maana unapozungumzia national team collapse ya Uganda hautuacha kumuona kwenye kila tournament. AFCON amecheza miongoni mwa michuano mikubwa barani Afrika, Ana huo uzoefu mkubwa. Angalia kwenye mchuano wa CHAN alikuwa under national team ya Uganda. Kwa hiyo ule uzoefu wa kucheza kwenye mashindano makubwa na timu kubwa anazo. Kwenye AFCON amekwenda kuikabili na timu kama Nigeria ambao wameshiriki nyota wakubwa na alikuwa ana perform vizuri tu. Tunisia the same. Wakina Masturi walikuwa wanacheza naye kwenye timu moja kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo ni nyota ambaye huo uzoefu ameshaupata tayari. Kitu kikubwa tu ni tunasema kwamba ameanza kwa flow ya chini, huku watu wengi walikuwa hawamtegemei kwamba ndo wataanza vile, kwa maana waliamini atakopi na kupesi.
Tumzungumzie Pacome Zouzoua, alikuwa na mechi kadhaa mbovu hasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwenye mchezo wa jana alikuwa na siku nzuri pia. Yanga inarudi pale ilipokuwa au hofu yangu mimi ni ubora wa Tanzania Prisons. Hebu niondolee hii hofu kwa sababu ukiangalia performance ya Yanga kwenye michezo mitatu sio performance ambayo watu walikuwa wanaifikiri inaweza kuwa ndio performance ya Yanga, lakini kwenye mchezo wa jana ni just like all over the sudden imetokea boop, Yanga imerudi kwenye ubora ule. Pacome kwenye peak, Starboy Allan Okello kwenye peak, hata Buba naye alikuwa na siku nzuri. Ni kweli kabisa Yanga alipata testi nzuri ya kuwafanya hawa wachezaji waonekane wako kwenye ubora huo ambao walionyesha jana.
Nothing. Unapozungumzia Prisons nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, wakiwa hapo nafasi nzuri chini ya mwalimu wao kwa maana Shadrack Nsajigwa. Unaangalia Young Africans game inayofuata dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo kila mmoja anasubiria kuweza kuona kile ambacho wako nacho, kwa maana tarehe 8 mwezi huu Yanga anakwenda Mwanza kuikabili Pamba. Kwa hiyo hapo ndo tunakwenda kuangalia ule ushindani, na mwalimu Pedro anafahamu, kwa maana Pamba ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshatoa ushindani kwa hizi timu kubwa, sare dhidi ya Azam, sare dhidi ya Simba, kabakia Young Africans kwenye second leg, and then Pamba alimchangia Yanga goli 3 kwenye raundi ya kwanza kwenye msimu huu chini ya mwalimu Romain Folz. Kwa hiyo ubora wa Young Africans ulikuwa juu, lakini kulinganisha na Prisons. Prisons jana walianza vizuri, rhythm yao ya kuzuia ilikuwa bora, nidhamu, lakini baadaye ni kama vile wakaamua ku be open na Yeah, of course, na kusahau kwamba ile ni Young Africans, wana wachezaji ambao in the top.
Kama kawaida yao.
Lakini shida kubwa kwa Young Africans ambayo hii ndio inawafanya Yanga watu wasione kwamba ni bora kama alivyokuwa kwa misimu kadhaa, ni Young Africans ambao bado wamekosa ule namba 10 ambaye ni key player, anaweza akawa ufunguo kwenye upande huo. Just imagine.
Ambayo kwenye kikosi hicho nadhani anapaswa kuwa nani?
Yeah,
Namba 10 ambaye atakuwa ni ufunguo kufungua zile locks za timu pinzani ni nani?
Kwa Young Africans unakuja kutazama bado hawana huyo mchezaji ambaye typical kwenye eneo la namba 10 anaweza akakuofa hicho kitu. Lassine Kouma amekuwa hana nafasi ya kucheza licha ya kwamba amekuwa anacheza kwenye hilo eneo.
Hivi bado yupo?
Mudathir Yahya Abbas, huyu ni box to box midfielder ambaye mwalimu amekuwa anamtumia kwenye hilo eneo. Muda mwingi utamkuta hayupo kwenye lile eneo kwa maana amekwenda kufanya majukumu mengine ya kiulinzi. Timu kama Young Africans unaweza ukawa inakushangaza kwamba top assist kwenye kikosi chao awe ni kiungo ambaye anacheza katika eneo la kiungo cha ukabaji kwa maana Duke Oga Abuya. Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba eneo lao la ubunifu wamekosa mtu ambaye ana ile IQ kama alivyokuwa Stefan Kiazizi msimu uliopita au kama alivyokuwa wachezaji wengine ambao walikuwa wanatumika kwenye hilo eneo, kwa maana walikuwa wana create ule ubora ambao kila mmoja alikuwa anafahamu. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa ya Young Africans ambao bado wapo nayo kwenye timu yao. Kwa hiyo wanaishi kwa kutegemea mawinga, aidha Pacome Zouzoua, Allan Okello, Maxi Mpia Nzengeli. And then katikati kunakuwa ni sehemu tu ya kudominate mchezo, kwamba katikati wakipata wala ndio utamuona Pacome Zouzoua na Allan Okello wakiwa wanafanya mikimbio ambayo ina usahihi kwa 100%. Lakini kusema kwamba watumie njia ya katikati kama ndio njia yao ya kufungua timu safu ya ulinzi ya timu pinzani inakuwa ngumu, kwa maana hawana yule kiungo ambaye typical ni anaweza kutumika kama ufunguo na ana ile asili ya kushambulia kuanzia mara moja, mara ya pili, mara tatu. Mudathir amekuwa anatumika hapo, lakini Mudathir akiwa anacheza ana akili mbili, ashambulie and then attacks, kwa maana box to box midfielder.
Yaani ashambulie na kukaba.
Kwanza afikirie kukaba. Yeah, of course, kitu ambacho kinaifanya sometimes kuna majukumu ambayo atakuwa analegalega, kwa maana hauwezi kufanya yote kwa 100%. Utamkuta Mudathir binafsi yake kabla hajawa kwenye hilo eneo, nafahamu Mudathir ni miongoni mwa viungo ambao walikuwa wanacheza pale kama vile holding midfielder. Kwa hiyo muda mwingi binafsi yake anaenjoy kukaba zaidi kuliko kushambulia, licha ya kwamba amekuwa analeta matamanio, kwa maana kwenye akili yake kuna kitu kinaitwa kufunga, kwa maana huwa akikumbuka mechi kadhaa ambazo amefunga zinamuongezea yeye jitihada za kusema yes, Let me try and then nione kitu ambacho kinatokea. Lakini kwenye asili Mudathir anaenjoy kukaba kuliko kushambulia, kwa sababu ana ile energy ambayo inamuofa kuzunguka maeneo mengi ya uwanja, kitu ambacho sometimes Young Africans wanapata faida kubwa kwenye upande wa kuzuia kuliko ku attack na kutegemea mawinga pembeni wakina Pacome Zouzoua, Buba Jammeh, Allan Okello au Maxi Mpia Nzengeli ambao mwalimu atakuwa amewatumia kwenye huo mfumo. Kwa hiyo Young Africans ni timu nzuri, lakini bado kuelekea mechi ya Pamba nafikiri pia inaweza kwenda kuwa ugumu mkubwa kwenye kuifungua safu ya ulinzi ya timu ya Pamba kwenye hilo eneo.
Young Africans ni timu nzuri, lakini bado wanaweza kuwa na wakati mgumu kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Ni maoni ya Leopard John. Lusamo Mislusamo ndio jina langu, nilikuwa na Leopard John kwenye uchambuzi wa mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons. Hii ni The Golden Boot. Yusuf Ramadhani Mpuma ndiye kamera operator.